Ambapo Kesogon iliandaa voliboli ya wazi ambayo dhamira ilikuwa ni kupalilia talanta chipuka katika eneo lile la kaunti ya Trans Nzoia. Je, wanazungumziaje mashindano haya ya voliboli hususan ikizingatiwa kwamba hao ni vigogo wa mchezo huu kwanza? Pili, wanajiandaa vipi kwa mashindano ya awamu ya mhula wa pili ya mashindano ya shule za upili?
Kwa majina ni Mary Cherotich. Tunamshukuru Mungu kwa ushindi ambao ametupa. Tunafurahia sana kwa hii ushindi. Finals imekuwa sisi Kesogon versus Kosirai Girls, ambayo timu ambayo ni ya regionals kwetu. So tumekutana na tukapiga 3-0. Hakuna timu imechukua seti kwetu. So sisi tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo ushindi.
Jina naitwa Calvin Chepto. Hii ni team Soweto from Nairobi. Mashindano imekuwa poa, tumecheza na Kesogon, that was semifinals. Wametushinda, but next time we hope to play more than today. Sisi hutumia uwanja tofauti kushinda huu. So next time we hope to play in a ground like this before we come for the competition.
Most of my players are young and they are new in volleyball, but up to where I've reached, I think we have done well. We lost because of our poor services and poor reception. Hopefully next time we're going to improve on the two so that we can see how we are going to face the mighty Kesogon.
Kwa majina naitwa Isaac Kimutai, natoka shule ya Bishop Muge Memorial Kimwarer, ina iko upande wa Nandi, Chepterwai. Sisi tumekuwa tukifanya mazoezi, sisi tunacheza junior school. Na sasa tumekuja kwa mchezo katika shule ya Kesogon High School na tumeweza kucheza na high school, tumecheza na St. Patrick's Koikoi na tumeweza kuwashinda kwa seti 3-2.
Kwa majina naitwa Mwalimu Chekai. Mimi ni mwalimu wa shule ya mseto ya Kesogon. Tunashukuru kwamba hii ni tournament yetu ya pili, awamu ya pili ambayo tunaifanya mwaka huu. Tumekuwa na takriban timu 58 ambazo zimekuja katika vitengo mbalimbali, na tukiangalia viwango vya mwaka huu nafikiria vimeweza kuwa vya hali ya juu sana. Kuna timu ambazo zimekuwa kama vile Soweto kutoka Nairobi, tumekuwa na Butere Girls, tumekuwa na Kosirai na Bishop Sulumeti, Lugulu na wengine ambao wamekuja na very good competition, na tunashukuru kwamba viwango vimekuwa juu sana. Alafu kuna clubs ambazo zimekuja kutoka mbali kama vile kuna Desert Warriors ya Turkana na kuna nyingine ambazo zimekuja. Tunashukuru sana katika ule ushirikiano, na nafikiria katika ule ushirikiano wetu tunaendelea kutambua vipaji. Kwa hivyo naweza kusema across the board kuna vipaji ambavyo vinachipuka ambavyo ni vingi sana, na tunatarajia kwamba kwa neema ya Mungu kama tutafika fainali, na hiyo ndio nia yetu kwamba tutafika nationali, tutakuwa na mashindano ya kukata na shoka kwa sababu ya viwango ambavyo tumeona hapa sasa. Yule ambaye atakuwa amejitayarisha vizuri ataweza kwenda viwango vingine, lakini tuwapee wanafunzi wetu nafasi ya kuonekana na hata kutambuliwa na nafikiria viwango vingine, kwa mfano clubs ya hapa nchini na hata huko ng'ambo na hata timu za kitaifa.
Na bila shaka ni mashindano ambayo dhamira yake huwa ni kupalilia talanta chipuka swa eneo la mashinani. Napumua kidogo, lakini nikukumbushe tu kwamba baadaye nitazungumza na mwanahabari mwenzangu Davis Mberia ambaye anasema leo anaangazia ndondi. Kuna baadhi ya wanandondi ambao wanavuka mpaka kutoka Uganda hadi Kenya, maanake wanasema hapa ndio chipuko kuu katika mchezo huo wa ndondi. Kwa hivyo nitazungumza naye baadaye baadaye. Alafu pia Manchester United wanaendelea na msururu wa matokeo duni katika ligi kuu ya Uingereza. Wanajongea taji la Europa.